He, he, he. Ebu. Hivi ni macho yangu au naota au ni sinema?
Hapa Jakobo alikuwa anamaanisha kitu gani? Ah, Jakobo huyu. Watasoma hekima. Hekima. Hivi hekima ni nini? Hekima. Sasa kesho Jumapili iko madhabahuni, niwaambie watu wasome hekima. Message zote za nini? Huyu Mapunye ananiambia kwenye mwarobaini. Kwenye mwarobaini wapi? Anataka nini? Sio tunasoma neno la Bwana. Niambie.
Jibaba, jitu la kale.
Mtumishi wa kijiji. Mimi ndiye niliyeteuliwa na Mungu kuja kwenye hiki kijiji kukikomboa.
Tunajua mchungaji, ukihubirigi mapanya yanakufa, mapaka yanadedi. Mchungaji,
Wewe kijana mzuri sana.
Mchungaji, kwanza siku ile umeniombea usiku, nikaona wachawi wa kutua kwenye bati, nikakuona ukawaombea chini, sijui ulitokeaje wewe eh?
Kitu sichokijua ni hiki, kwa mchungaji aliyetumwa na Mungu kuja kuokoa sehemu fulani.
Hey, kimoja tu na Jesus wife, Jesus Christ.
Inapotaka kutokea jambo, lazima malaika wa Mungu waje wamguse kwamba sehemu ile kunatokea tatizo.
Hey.
Ndiyo maana Roho Mtakatifu ananibeba, wananipeleka wananiweka kwenye tatizo.
Ndo maana siku ile kipindi yule bibi alitaka kuzama ulitembea juu ya maji, si ni wewe eh?
Yes, yes.
Ukadara
Mungu ana makusudio yake kunileta mimi hapa mtaani kwenu.
ukadara juu ya maji eh.
Sasa hapa nimetokea nyumbani, naelekea hivi, na kuna tatizo kule, naenda kulirekebisha rekebisha.
Wewe eh?
Sababu kwa sababu mtumishi wa Mungu lazima afanye vitu kama hivyo.
Mchungaji, mambo yako ya kale yasije yakawa yameanza.
Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye halali.
Ninakujua baba pasta, sio kwamba nimesahau sana. No problem is always. Nakumbuka
Kuwa ile tatizo linaweza kalipuka.
polini.
Kaa kijana, nawai nawai nawai.
Au mambo yake ya zamani yamerudi, mambo ya kuchokonoa. Nakumbuka aliwahi kunipiga kibuda kwa mke wangu. Wewe kuna kitu, yaani lazima kuna kitu. Sema acha nisipatie mambo ya watu, ngoja nijiende tu nyumbani nikapige supu na chai.
Saa ngapi jamani?
Ah, Mapunye.
Yaani ndugu yangu sasa umejua kuniweka.
Shafika. Mama vipi?
Poa. Jamani.
Nimetokea kule.
Sasa mbona visikizo, mbona hujafunga?
Jasho, nimekimbia.
Jamani.
Wana upendo.
Yaani nilikumisi. Yaani nilikumisi sana, yani tena sana tu, yani sana.
Unajua jana imekuwa siku yangu ya kwanza. Nina nguvu, nimeenjoy kweli kweli.
Mchungaji.
Sasa hapa haina shida.
Au imekukaba mchungaji?
Hapana, hapa iko sawa.
Haya, sawa mchungaji.
Sasa umeshaandaa?
Tayari nishaandaa kila kitu.
Hakuna watu.
Hamna watu.
Kwa pako vizuri kweli kweli. Mimi wasije wakajua chochote.
Usijali mchungaji, usijali mchungaji.
Mimi pale bana kanisani. Nimeamua kuteua wewe ukae kwenye sadaka kwa sababu wewe mwaminifu.
Mchungaji.
Umeniambia upo kwenye mwarobaini na kuangalia wewe ni mwarobaini kweli kweli. Sababu wewe ni mwaminifu. Na sisi katika kifungu
Sasa mimi nitakuwaje muongo mchungaji?
He. Ebu. Hivi ni macho yangu au naota au ni sinema?
Hapa.
Ni hapa mchungaji, mbona kwanza nimepanda kulikuwa pazuri yani.
Mtu hatari sana.
Mchungaji.
Sasa
Mama, huyo si mchungaji kabisa huyo. Ndio maana kasahau vitabu. Na huyo si Mapunye huyo. Kachaguliwa tu juzi, kawekwa kwenye sadaka. Tayari mchungaji kashamurapa.
Mchungaji.
Japo tayari kashamaliza. Hao wanaenda vichakani. Mama, hao. Kesi zimeisha, mchungaji mzima anaenda vichakani. Leo nafumania, haki ya nani nafumania. Ngoja. Taratibu, taratibu, taratibu. Na nikimshika mchungaji sio nimpeleke polisi kanisani kwenye wazara, watu waka ngoja niende kwanza afu nitajua huko huko inakuwaje. We mchungaji, unafanya nini hapa? Nini? Nini? Mama yangu, haki ya nani Jesus? Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Hapa vipi?
Hamna kitu, hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Nimemwona mchungaji hapa katimua milioni.
Tulikuwa tunaongea tu, tulikuwa tunaongea.
Na hapa kuna vitabu vyake nimevihifadhi nyumbani, nimevitunza kabisa, nitaenda nimpelekee. Mchungaji wangu namheshimu.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
Hamna kitu kabisa, nimewaona, nimechungulia kwa muda mrefu.
Hamna kitu. Tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunaongea.
Ibada zinafanyika vichakani.
Hamna. Tulikuwa tunapenda tu mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu, mambo ya mjegejo, mnafanya mijegejo, mnatekenyana.
Hamna kitu kama hiko. Hamna.
Mnapelekeana, mnapelekana Sudani, mnarudishwa Tanzania.
Mambo ya Mungu yani ya Bwana Yesu Kristo yale.
Ndio maana mke wangu ametolewa kwenye sadaka, kumbe umewekwa wewe ili ufaidi.
Hamna. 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 Hamna kitu kama hiko.
Ili ufaidi. Sasa sikia, 10,000 Africa.
Sina mchungaji hapa mkono. Yaani mfukoni mimi nimevaa dera hapa. Sina hata pochi mchungaji.
Dera ndio umevaa dera kwa sababu ukifika unafanya waru juu, mnatoa mnafanya mambo.
Sina hata pochi yenyewe sina mchungaji.
Okay. Mnashika mic kanisani natangaza.
Basi nakutu.
Fanya mambo cha picha. Tuma. Mimi simu iko nyumbani. Tuma hapa. Kimaliza nionyeshe message, nihakikishe kabisa, nihakikishe SMS.
Tayari mchungaji.
Una uhakika? Message wamerudisha hapo ya Telimani. GB5. Tuone. Hapo sawa kidogo moto inaweza ikafungika.
Aya mchungaji.
Lakini yule mchungaji mmempendea nini?
Hamna mchungaji.
Mbona hana kitu yule
Hamna mchungaji, hamna.
Au ndio maana yule alikutongoza ukakataa?
Hamna mchungaji. Hamna.
Au kisa anafanya kazi gereji?
Hamna mchungaji.
Wewe. Ila muombe Mungu kaba yangu ikue kubwa.
Nitamwomba Mungu mchana, asubuhi, jioni nitamwomba Mungu.
Haya.
Nitamwomba Mungu.
Haya, mimi naenda.
Haya mchungaji, asante mchungaji.
Mimi sio mchungaji. Mimi sio mchungaji. Au umepagawa hadi umeanza kuniita mchungaji?
Sawa pasta, sawa pasta.
Umepagawa.
Sawa pasta.
Mimi naitwa Kifuu.
Sawa kifuu, sawa.